Kuongea mambo ya EACC. Nataka kuongea mambo ya EACC, media mchukue. Haya. EACC, mlisikia juzi, wamama oye. Wamama oye. Bas, mlisikia juzi ya kwamba nimeitishwa kwenda kule kwa EACC. Mimi nataka niambie watu wa EACC ya kwamba EACC lazima ikuwe serious na maneno yenye kazi ambayo walipatiwa na constitution, kwa sababu kazi ya EACC ni kuangalia mambo ya corruption. Huwezi shika mheshimiwa mbunge ati unampeleka kwa EACC ati kwa sababu ya allegation ati mambo ya na assault, mambo na kofi. Mambo na kofi hiyo ni vitu ndogo ambayo inashughulikiwa na mambo ya koti. Na mimi niliambia EACC sita record statement yoyote kwa sababu kesi yangu iko katika kotini na koti ndio iko na mamlaka ya kuangalia maneno ya mambo ya criminal na maneno ya assault na vitu zingine kama hizo hizo. Lakini EACC mnaeja watu kushika watu wa mabilioni, watu wameibia Kenya mabilioni na mabilioni, lakini mnataka kuwaste mheshimiwa mbunge ambaye anafaa kuwa anafanyia watu wake wa Mumias East constituency kazi, mnamweka kwa sababu mmenunuliwa na wanasiasa ati msumbue kijana mdogo ambaye anafanyia watu wa Mumias East kazi. Tumesema hatutakubali. Watu wa EACC, mnanisikia? Hatutakubali kwa sababu mambo ya kura, kazi ya mheshimiwa alielektiwa na wananchi, na wananchi ndio wako na nguvu ya kujua chenye wanaweza fanya. Lakini hatutakubali kusumbuliwa na watu wa EACC kwa siasa ndogo ndogo, kwa sababu wamekuliwa, wametumwa ili ya kwamba kuja kurudisha nyuma. Na najua wale watu ambao wamelipa EACC pesa ili ya kwamba waanze kuniintimidate mimi. Na mimi nawaambia sitashtushwa na nyinyi. Tuko na sheria ambayo inaongozwa na Kenya. Mmesikia watu wa EACC? Na mimi nataka niseme kwa IPOA, watu wa IPOA, najua nyinyi ndio mko na nguvu ya kuangalia mambo ya polisi. Mheshimiwa mbunge alishikwa. Huwezi shika mtu kama haujajaza P3. Nilishikwa nikalala kama sungura kule katika cell. Na mkanitesa nikalala, wale polisi ya Shianda, nikalala kwa simiti. Lakini mlinishika unlawful arrest kwa sababu mlinishika hata kama hamna P3 haijajazwa. Na mlishikwa kwa sababu mlisikia tu, na hata hiyo video ambayo inaenda ni ya uongo. Naambia IPOA ule OCPD hapa Shianda aondolewe kwa sababu anaanza kucheza siasa na wananchi wa hapa. Hey, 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 wamesikia. Haya, sasa tujipange. Tumefika. So tu wale